Tunaendelea na tofauti za kisaikolojia kati ya mwanamke na mwanaume juu ya ngono, na ni kwa namna gani tofauti hizi hupelekea ndoa imara ama ndoa yenye migogoro. Sasa iko hivi, ili kumfanya mwanamke afurahie tendo la ndoa, hakikisha wewe mwanaume umeandaa mazingira ya yeye mwanamke kufurahia. Na kwa bahati mbaya sana, kitendo cha mwanamke kushindwa kufurahia tendo la ndoa huwa kinampelekea yeye kutofika kileleni. Na kuto kumfikisha kileleni mwanamke mara kwa mara inakuathiri wewe kisaikolojia, na automatic utaanza kujiona kwamba wewe ni wiki. Unafanya mapenzi na mtu ambaye hafurahii ushiriki wake kwenye hilo tendo. Hali hii inakufanya na wewe taratibu unaanza kupungua viwango, na mwisho itakupelekea kwenye hali ya kukosa hamu ya tendo, moja kwa moja kwenye upungufu wa nguvu za kiume. Sasa wewe mwanaume, hakikisha unaimarisha mahusiano yako ndani kabla hujafikia hatua ya kupungukiwa nguvu za kiume. Unaweza ukajipa mfano, kuna wanaume ndani, yani I mean kwenye ndoa zao wako poa sana performance zao. Yani bao lake ni moja, hawezi kurudia tena, dakika chache, dakika 2 kashamwaga analala zake. Lakini akipata mchepuko anafanya show ya kibabe. Hii ni kwa sababu tayari mke wako ameshakuwa na moyo mgumu, mke wako ameshakuwa mgumu na amekuwa baridi. Ni kwamba huyu mwanamke hana hamu kabisa ya tendo la ndoa. Pengine mbali na maradhi, mbali na changamoto ya hormone imbalance, lakini mwanamke ambaye amebeba mengi katika nafsi yake, ana maudhi, ana kero, mwanaume anachepuka waziwazi, mwanaume anakosa adabu ndani, matumizi hapati kwa wakati, hapati matumizi ya kujitosheleza. Huyu mwanamke atakachofanya kichwani kwake ni kujaza stresi, chuki na visasi. Hali hii ni kwamba itamfanya automatic awe mkavu ukeni na akose kabisa hamu ya tendo la ndoa. Na mwanamke anapokuwa cold ndani, kila siku unafanya mapenzi na mwanamke ambaye hawezi kufika kileleni, hii hali pia hata wewe inakuathiri na taratibu unaanza kushuka viwango, hali ambayo itakupelekea kwenye changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo kabla hujaanza kutafuta suluhisho la nguvu zako za kiume, hebu jifanyie tathmini, shida iko wapi? Kama hauna mahusiano mazuri na mkeo, ni kwamba automatic yale magomvi na zile taharuki za kwenye ndoa zitakupeleka kwenye upungufu wa nguvu za kiume. Niite Ummy Ibrahim, ni mama ambaye ninatoa dawa na ninatoa dawa thabiti na nzuri, imara na zenye matokeo za kwa wanaume wenye upungufu wa tendo na kwa wanawake pia ambao hawana hamu ya tendo.